Cha kwanza tumeanza, tumecheza mpira mzuri, mpira wa kasi. Kipindi cha pili tuliona mabadiliko baada ya kocha kubadilisha mfumo na kutia mabeki wengi kwa ajili ya kubloku. Siku zote ukicheza na mpinzani kama unakuja na mfumo wa kubloku lazima ushambuliwe. Hii tabia tuliona hata mechi ya Waarabu ugenini, Simba tuliona na mfumo wa kuzuia, tuliona Waarabu walishambulia. Sisi hapa tunaojua mpira tulisema hawa Waarabu sio wazuri. Tunaona wazuri kwa sababu Simba imekaa nyuma ya mpira. Timu yote ikaa nyuma ya mpira lazima ishambuliwe. Ndio hata Singida leo tulivyoona. Baada ya Simba kukaa nyuma ya mpira tuliona kweli Singida ikaanza kucheza mpira. Lakini mimi nilimuelewa kocha kwa nini kafanya vile. Kafanya vile, timu imetoka katika majukumu makubwa, timu imetoka kwenye kutetea nchi, tumetoka kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo lazima kuna muda lazima ublock ili ulinde matokeo. Tumelinda matokeo, cha muhimu kupata pointi tatu, tumechukua pointi tatu. Hauwezi kuwa bingwa, lazima uvune pointi tatu kila mechi. Na tumebakiza michezo mitatu. Ili tuwe mabingwa lazima michezo mitatu yote tufanye nini? Tushinde. Tukipoteza mchezo wote hatuwezi kuwa bingwa. Tukisare mchezo wote hatuwezi kuwa bingwa. Kwa hiyo ni lazima si tushinde kila mchezo kivyo vyote. Yaani kivyo vyote lazima mpira, yani lazima mechi si tushinde. Wewe ndio utaamua tushinde vipi, lakini sisi lengo letu kuchukua pointi ngapi? Pointi tatu kama tulivyochukua leo kwa Singida.
Kocha wa Singida amelalamika, amesema ile ilikuwa penalti clear, wamenyimwa penalti na mwamuzi sahihi. Wewe unaungana naye au kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba unasema bora tu
Ujue umesikia? Wangeenda ku VAR, wangejaribu kutafuta VAR wakaangalia vizuri kama penalti. Ujue kwa nini duniani umewekwa mfumo wa VAR? Unapoweka mfumo wa VAR tafsiri yake sasa hivi unaenda kujilizisha ile tukio lako, si ndio? Unaweza kuona tukio kweli penalti, lakini ukiangalia katika VAR unakuja kugundua kweli haikupaswa kwa nini penalti. Mtu wa mwisho sisi tunamwamini refa. Kama refa kasema sio penalti, mimi siwezi kuhukumu kwamba ile ni nini, ni penalti. Kwa nini Simba tunaweza tukasema tukawa tunalaumu matukio ya shirikisho? Tunalaumu yale matukio kwa sababu yana VAR, akirudiwa unaona kabisa ikuwa sahihi. Lakini haya matukio ya umu ya ligi kuu hauwezi kulaumu kwa sababu hakuna VAR. Unaweza ukasema kweli ilikuwa penalty. Je, ukipata picha mjongo utaamini kama kweli ilikuwa penalty? Kwa hiyo mimi siwezi kwenda na kauli za kishabiki. Mimi ninachojua klabu ya Simba leo imeshinda goli moja, imechukua pointi tatu muhimu. Tunasubiri michezo yetu mitatu tuondoke.
unarudiana nao Jumamosi?
Haina shida. Sisi sikiliza. Hii Simba ilipofikia sasa hivi, labda kama mjui, kama unachunguza vizuri Simba Sports Club ilivyo, kila baada ya siku kila mchezaji anaingia kwenye fomu. Umemwona Mutale ndio mchezaji pekee ambaye kwa anamkataa, kila mwana Simba kwa anamkataa Mutale. Lakini leo hii kuamsha usingizini ghafla, kati ya Mpanzu na Mutale anze nani? Unasema anaanza Mutale. Kwa kiwango kikubwa alichokionyesha. Budo alicheza mpira mkubwa juzi Zanzibar, kacheza mpira mpaka watu wote tukaanza kushangaa. Waarabu wenyewe hawaamini kilichotokea kuhusu Budo, kuhusu Mutale. Na anadiriki kumkosoa hata kocha wetu kumtoa Mutale katika wakati kama ule pale kule Zanzibar, kwa sababu yeye ndio mchezaji pekee alidominate, si ndio? Kwa hiyo unapomwongelea Mutale unamwongelea mchezaji mkubwa. Unapoongelea Simba, Simba ndio timu ina kila siku, kila baada ya kipindi inakuja ina perform na inakuja na mfumo mkubwa. Umeona sasa hivi Simba anavyocheza. Simba inacheza inakuja na mpira kulingana na mechi husika. Tunaangalia mechi ina ukubwa gani na uzito gani. Hii mechi unaona kwetu si nyepesi. Yaani si maisha yetu hatulali tukaiwaza Singida. Nisikilize. Maisha yetu Simba Sports hatuwezi kuwaza timu yoyote ya ligi kuu.
Kocha amesema Jumamosi hawezi kukubali kufungwa. Yaani Jumamosi mnafungwa nyewe.
Nisikilize. Waambie Watanzania, waambie ndugu zenu, waambie rafiki zenu, Simba hatuogopi timu yoyote katika ardhi ya Tanzania. Yaani kama wanabisha au kama inawezekana wachukue Singida wachezaji watatu, waende Yanga wachukue wachezaji wanne, waende Tabora wachukue wachezaji watatu, waunganishe nchi nzima, waende kule Misri wamchukue kocha, waende wamlete refa Zanzibar, twende kwa Mkapa atoki. Yaani hii Simba ya, ukisikia Simba mwendokasi ndio hii hapa. Simba inapiga bao na Simba mechi ngapi imebakisha? Tatu. Kumbe nyinyi waandishi mna akili. Hapo mjengea kwenye mfumo. Ukimuona mwandishi yoyote anakuambia bado mechi mbili, huyo sio mwandishi. Anatakiwa aache kuleta kamera yake hapo. Anaingia katika mfumo wa Yanga. Yanga wanakuja kuwapotosha nyinyi. Wenye mamlaka kupanga ratiba ya ligi kuu ni bodi ya ligi, si ndio? Bodi ya ligi mpaka sasa hivi Simba kabakisha mechi tatu, Yanga kabakisha mechi tatu. Ukimuona mtu anakuambia bado mechi mbili, huyo sio mwana michezo, sio mtu wa mpira.
Wao hawachezi
Nani? Nani kasema achezi? Nani? Kwa kigezo gani?
kwamba mechi hiyo tayari ilishapita, kuleta timu na wao hawaleti timu.
Kwa mfumo upi? Which is program? Wasilete. Sikiliza, Yanga asipoleta timu hawaikomoi Simba, hawaikomoi bodi ya ligi, wanamrahisishia Simba kuchukua ubingwa. Nisikilize, Yanga asipoleta timu Hawamkomoi Simba, hawaikomoi bodi ya ligi, wanamrahisishia Simba kuchukua ubingwa kirahisi. Pointi 3 za bure za mezani. Kama hawataki waambieni kwa kitu akijue. Shukrani.